Waumini wote, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi leo kama tulivyosema mwanzoni mwa ibada hii ya misa takatifu, tunatolea misa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwetu sote kama kanisa mahalia, tukimshukuru tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu wa kanisa, na hata ule mwaka wa kawaida hauko mbali sana kumalizika. Na hivi bila shaka sisi kama wanajimbo la Kigoma na kwa mtu mmoja mmoja anatambua namna ambavyo amepita mpaka tumefika wakati huu. Pengine tumekutana na mambo mazuri au hata magumu, lakini leo hii tuko hapa pamoja, tukisali pamoja, tukimshukuru Mungu pamoja na kumsifu na kumtukuza, ili hata katika yale magumu tuliyokutana nayo tunapoingia katika mwaka mpya wa liturujia hapo juma lijalo, na hata tunapoingia katika mwaka ujao tukiusubiri kwa matumaini, tumwambie Mungu asante. Na tunapompa asante, tunafika pia kwa majitoleo yetu, tukitambua hasa wajibu wetu kila mmoja wa kulijenga kanisa la Mungu, wa kulijenga hili taifa ambalo Mwenyezi Mungu amependa kuliweka duniani limsifu na kumtukuza, kwa yale ambayo tumejiandaa, kwa majitoleo yetu, kwa sadaka zetu na kwa sala zetu pia. Na tuongozwe basi na neno la Mungu ambalo tumelisikia, na hasa somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 18. Na hivi tunaalikwa tufurahi, tufurahi siku zote, na kama tuko na furaha tusimsahau Mwenyezi Mungu. Tufurahi siku zote, lakini pia tuombe. Ombeni bila kukoma. Na katika kumshukuru na katika kumfurahi na kuomba, basi hilo la shukrani na lenyewe lina nafasi muhimu sana katika maisha yetu. Tena anatualika tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Kumbe hata pale ambako tulikutana na magumu, tumshukuru Mungu kwa sababu lina kazi ya kutufundisha jambo fulani, lina ujumbe fulani kwetu, ili tusije tukajisahau tukafikiri kwamba maisha ni rahisi tu. Na hasa maisha yetu ya ufuasi kama Wakristo, tunakumbuka mwito ambao tulipewa na Kristo mwenyewe, sisi ambao tunataka kumfuasa. Akatuambia lazima tujikane wenyewe, tujitwike misalaba yetu na tumfuate. Na hivi tusichoke hata tunapojikuta kwamba hapa siwezi kutoa kile ambacho ningetamani, lakini kitoe hicho kidogo kwa nguvu na kwa moyo wa radhi na kwa moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakukujalia hicho ambacho ulitamani, lakini amekujalia hicho ambacho unaweza. Umshukuru Mungu pia kwa hicho. Lakini pia tusione aibu kufanya kile ambacho alikifanya hata yule mama mjane maskini. Yeye Yesu alimsifu na akasema ametoa kuliko wengine wote. Hilo ni katika uhalisia na sio katika kusema ngoja niache na mimi niweze kusifiwa kama yule mama. Haiwezi kwenda hivyo. Yesu Mungu anaona mpaka sirini Ujitoe kweli kweli. Na yule mama alitoa vyote alivyokuwa navyo, lakini tunaambiwa pamoja na wasifu ule aliopewa, pengine kama yule mama mwingine ambaye ni wa Agano la Kale kule Sarepta, yeye ambaye alimhudumia nabii, nabii kwa neno lake aliweza kuendelea kuishi na unga uliokuwa katika lile gudulia haukupungua, na mafuta yaliyokuwa katika kile chupa hayakuisha. Kumbe unapomtolea Mwenyezi Mungu, unapotoa kwa ajili ya utume wa kanisa na wale wanaohudumia kanisa kwa namna ya pekee, ujue kwamba unapata baraka na unazidishiwa hata zaidi. Lakini lazima tujiandae kiroho, tuone kwamba hiki ninachokitoa na hata mimi mwenyewe, kama tulivyosali katika sala ya mwanzo kolekta, tumesema na kukiri kwamba ni mali yake Mungu. Na hivi tusije tukafikiria kwamba ninatoa tu katika kile kingi nilicho nacho, lakini nikiwa na kidogo basi nasema mimi hiki hakitanitosha. Ndiyo namna ya kuenda kwa Mungu na kufanikiwa zaidi. Na ndiyo maana pengine sisi Waswahili tumeweka pale kaneno kale kwamba anayeshukuru anaomba tena. Kumbe tunapokwenda kumtolea Mungu kwa shukrani, kwa moyo wa unyenyekevu na kumwambia pokea hiki nilicho nacho, ninakuomba ukibariki, na Mwenyezi Mungu anakibariki na unaenda kufanikiwa zaidi. Kumbe tusiogope kumtolea Mwenyezi Mungu. Haya Mwenyezi Mungu amependa kuwafunulia wale aliyopenda. Na hapa tumesikia katika somo la Injili, Mwinjili Mathayo anasema hivi: wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Na anatambua kwa Baba yake na yale aliyomtendea, na hivyo anajua ndivyo ilivyompendeza mbele zake na kuyatenda hayo. Na hivi anatambua namna aliyo nayo, amekabidhiwa vyote na Baba, si yeye mwenyewe amejitwalia, bali amepewa kutoka kwa Baba, na ndivyo ilivyompendeza. Na anavyotambua yeye, anatambua huyu ambaye amemtendea hayo, na huyu aliyemtendea anajua. Na ndiyo maana anatuambia kwamba hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Ndiyo sisi, ndiyo wewe na mimi, ambaye Mwana Yesu aliyekuja kwetu amekuja kumfunua Baba kwetu, amekuja kumdhihirisha Baba kwetu, na hivi ametuachia na sisi tunapopata nafasi hii ambako Yesu ambaye alifunuliwa hayo yote na Baba yake, na yeye ametufunulia sisi tuweze kumfahamu Baba wa mbinguni. Na hivi ndiyo maana tunaalikwa na tumekiri kwa pamoja tukisali kwamba hata mimi mwenyewe kama nilivyo, sisi kama tulivyo, na vipaji vyetu na baraka zote ambazo ametupatia ni kutoka kwake huyo Baba ambaye ndiye mweza wa vyote na ndiye anayeyafanya yote yawe kama yalivyo. Tumshukuru Mungu kwanza kwa hilo kwamba ametupa nafasi ya kuweza kumfahamu Mwana, mwanaye pekee aliyetumwa kwetu, na kwa njia yake tunaweza kumfahamu Baba. Na hivi tunapomuomba Bwana wetu Yesu Kristo katika adhimisho hili kuu, sadaka hii kubwa kabisa, tupitishe shukrani zetu Kwake ili zifike kwa Baba yake wa mbinguni, na azidi kutuneemesha na baraka za mbinguni na neema za mbinguni, ili yale yote tunayoyafanya yaweze kupata kibali mbele ya Mungu na yapate baraka za kutusaidia katika maisha yetu ya kulijenga kanisa lake. Tutambue basi, ndugu zangu, sisi kwa pamoja kama wabatizwa tunao wajibu muhimu, pamoja na kumshukuru Mungu, pamoja na kumwomba, lakini tusisahau pia sisi wote ambao tumebatizwa tumeshirikishwa utume, utume ambao unatupa wajibu na haki za kuutekeleza, kwani katika kuzaliwa huko tumepewa pia maisha ya utume. Tumeshirikishwa utume wake Kristo na ofisi zake zile kuu tatu: ukuhani, unabii na ufalme. Ninyi ambao ni waumini walei, mtambue kwamba mnapaswa kufahamu dhamana hiyo nzuri na wajibu huo mkubwa ambao mmekabidhiwa na kanisa. Na ndiyo maana hata leo hii tendo hili ambalo tunalifanya baada ya adhimisho hili, sisi kama wanafamilia ya Mungu jimboni Kigoma, tunapojikusanya na kusema hiki tunakitoa kwa ajili ya kulijenga kanisa, tunatekeleza wajibu huo muhimu wa kutambua wajibu wetu ndani ya kanisa. Na hivi basi, kila mmoja nawaalika muendelee kujibidisha kuchota utajiri na amana ya maisha yenu ya Kikristo, na hasa tukiongozwa na neno la Mungu, sala, sakramenti za kanisa na pamoja na mafundisho jamii ambayo yametolewa na Mama Kanisa. Na humo tunapata dira na muongozo wa jinsi ya kuishi wito wetu, na ambao wito huo ni ule wa kuyatakatifuza malimwengu. Mkawe mwanga pale mnapoishi, mkawe chumvi pale mnapoishi, mkoleze maisha yale ya Kikristo. Maisha yenu yamuonyeshe Kristo kwa watu mnaokaa nao. Na hivi katika kuyaishi hayo, tudumishe umoja, upendo na mshikamano wetu ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Na hivi upya wa maisha unawataka waamini walei kujenga na kudumisha umoja huo, upendo, mshikamano na mafungamano ya dhati pamoja na viongozi wa kanisa. Na ndiyo maana tunapokutana kwa pamoja, tuko na waumini walei, tuko na waumini walioweka maisha ya wakfu, na tuko na waumini makleri. Wote tunalijenga kanisa hilo la Mwenyezi Mungu. Na hivi tunapofanya utume wetu kwa pamoja, tunaposhikamana kwa upendo na tunapofanya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, tunajenga familia hiyo kubwa, tunajenga hilo kanisa, na tutatambua na kuwajibika barabara katika maisha na katika kuendesha utume huo wa kanisa. Kila mwamini akijitahidi kutekeleza wajibu wake, basi kazi ya Mungu itatendeka. Katika mtindo na mwelekeo kama huu, ni vigumu sana kuweka na kuweza kutekeleza ndoto ya Mungu katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu ni lazima Apewe kipaumbele, na maisha yetu yakianzia kwake na daima yatakuja kukamilika kwake, basi yale yote tunayodhamiria yatapata mafanikio. Na hivi katika kujitayarisha katika shughuli zetu zote za kichungaji, tujitahidi pale tulipo tushiriki kikamilifu, kila mmoja kwa nafasi yake, kwani bila kuzama na kumwilisha yale ambayo Kristo mwenyewe ameyaleta kwetu, kanisa la Mungu halitaweza kusimama imara na kutembea kwa pamoja. Na hapo tunapata ile kauli mbiu ya Baba Mtakatifu wetu Francisco ambayo imeongoza sinodi ile ya kanisa ulimwenguni kote na ambayo imekamilika mwezi uliopita tu, kwamba tutembee kama wanakanisa la kisinodi. Na hili linaonyesha na kutualika tuone umuhimu wa malezi na makuzi ya awali na endelevu kwa waamini wote wanaozaliwa, wale ambao wameshakomaa. Daima tunahitaji bado kuendelea kujifunza na kuishi kikamilifu wajibu wetu huo wa Kikristo tuliopokea katika ubatizo. Utakatifu wa maisha daima tuukumbuke na uwe ni ushuhuda wenye mvuto katika maisha na utume ndani ya kanisa. Yaani tusikubali kukaa nje ya maisha ya utakatifu. Tusikae mbali na maisha yale ya sakramenti. Hayo ndiyo yatakayotuimarisha hata kuyajenga haya mengine na kushiriki utume wetu tunaotekeleza katika kulijenga kanisa la Mungu. Lakini lazima tuanze na maisha yetu ya kiroho, tuanze na maisha ya ndani. Sisi ndiyo mawe hai, na hayo mawe hai yakiwa na uhai kweli kweli, jengo kama jengo litaonekana. Lakini tukiweka jengo na maisha yetu ya ndani yakawa si mema, bado kutakuwa na mapungufu. Na ndiyo maana tunaalikwa hapa tuzingatie pia utakatifu wa maisha yetu, na huo ndiyo daima uwe ni ushuhuda wenye kuvuta na uwavute watu wengine waweze kupenda utume wetu kama wanakanisa Katoliki. Changamoto zitakuwepo, matatizo yatakuwepo, lakini daima tunapokuwa pamoja na Kristo hatatuacha. Tuwe tayari basi kuwa kama vyombo na tuwe mashuhuda wa habari njema ya uokovu. Waamini tukumbuke vile vile na tushiriki vile vile katika mengi yanayotendeka ndani ya kanisa. Na hivi na sisi kila mmoja kwa nafasi yake tukashiriki kwa pamoja bila kukatishana tamaa, bila kuruhusu dhuluma zozote, bila kuruhusu manyanyaso yoyote, na magumu hayo tunayokutana nayo tukayabeba kwa pamoja, yatakuwa ni sehemu ya utume wetu sote kwa pamoja, na kanisa la Mungu litazidi kung'ara na kusonga mbele. Baba Mtakatifu wakati anafunga sinodi na wakati anaendelea na vikao vya sinodi ya kanisa, katika moja ya hotuba yake amekazia sana kuhusu dhana ya sinodi kwa watu wote wa Mungu kushiriki kikamilifu katika maisha na utume huo wa kanisa. Na hiki ikiwe ni kiini cha Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Ameendelea kuhimiza na akaendelea kutukumbusha hasa juu ya ukuhani wa waamini wote, ukuhani ule tuliopokea kwa njia ya ubatizo. Sisi tulioko huku tuna ukuhani huo wa ubatizo na ukuhani wa daraja, na ndiyo maana kuna mengine tunaweza kuyafanya sisi huku na ninyi wengine msiweze kuyafanya. Ninyi mnabaki na yale mengine, na hasa ya kuishi kama makuhani mkiwa katika jamii, na huko huko mnatekeleza wajibu huo wa ukuhani kwa kuyatakatifuza yale ya huko kwenye ulimwengu kwa maisha safi, kwa maisha ya utakatifu. Hata hivyo, Baba Mtakatifu anapozungumzia hili la ukuhani wa waamini wote, anatukumbusha sote tuone umuhimu wa waamini kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa, umuhimu wa majadiliano hata na madhehebu mengine ya Kikristo na dini nyingine mbalimbali, kwani ni kwa njia hiyo tunawafikia wengine pia na tunayatakatifuza hayo ya ulimwengu tunamoishi siku zote. Na hivi tusisahau kushirikiana na hao wengine ili tuweze pia kuwahubiria kwa maisha yetu. Tuone basi umuhimu huo, na kila mmoja ajitahidi kuingia kwa ukamilifu zaidi katika hayo ambayo yanatusaidia kuishi kama wanakanisa tunaotambua utume wetu tuliopokea kwa ubatizo na tuushiriki bila kujibakiza. Na tukio hili ambalo linatukusanya hapa leo ni sehemu mojawapo ya kuishi ushuhuda huo, wa kuishi kuonesha huo mshikamano tulio nao, wa kuonyesha uelewa wetu kwamba kanisa hili sio la askofu, sio la mapadre, sio la watawa, sio la walei, bali ni letu sisi sote pamoja. Na ndio maana nikasema tujenge yale ya kiroho na tujenge na hayo mengine, ili sote kwa pamoja tukisimama imara, kanisa la Mungu lionekane kweli ni kanisa la Yesu mwenyewe aliyolisimika hapa duniani, na Roho Mtakatifu anaendelea kuliangaza na kuliongoza, na hivi tunaendelea kuishi yale ambayo mwanzilishi wake aliyaishi, yeye ambaye ni mtakatifu, na sisi akitualika tujitahidi kuishi katika maisha hayo ya utakatifu. Kumbe ni njia mojawapo katika tukio hili la kuonyesha ushuhuda wa maisha, ushuhuda wa kushiriki pamoja, na hili linakuwa ni kielelezo, tena kielelezo makini kabisa cha imani tendaji, cha imani inayoonekana kimatendo. Na hivi nitumie nafasi hii pia kuwashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa tukienda kwa pamoja kwa miaka yote hii, na bado kanisa la Mungu linayo mahitaji mengi, bado wako wengi wanaohitaji kufikiwa na kupata huduma kwa karibu, na hivi yote tunapoyabeba kwa pamoja, ule mzigo unakuwa ni mwepesi zaidi. Asanteni sana kwa kutambua kuishi imani yenu kimatendo, na asanteni sana kwa kuwa mnashiriki bila manunguniko, kwa moyo radhi kuendelea kulijenga kanisa la Mungu. Na baada ya kuwashukuru, niendelee kuwaomba tushikamane bado tulijenge kanisa letu. Tusimame imara katika mafundisho ya kanisa, tutambue wajibu wetu kila mmoja na tuutendee.
Kwa kuishi hasa tukitambua sisi ndio wanakanisa washirika wenyewe, na ni lazima tushiriki katika kazi zetu hizo, na kwa namna hiyo tuishi katika umisionari wetu. Ndugu zangu, tukiwa tunamalizia, tuelewe vizuri pia dhana hii ya sinodi katika maisha ya utume wetu, na ambayo inazingatia mambo muhimu kama ufahamu wa kina wa lile ambalo linatuongoza daima, neno lake Mungu. Tukumbuke vile vile kwamba sisi sio watakatifu. Tukumbuke umuhimu wa toba na uongofu wa ndani katika maisha yetu. Tukumbuke ushuhuda wa imani inayozaliwa katika matendo yetu ya huruma kwa wale ambao ni wahitaji kiroho na kimwili. Na ndio maana Yesu anatufundisha mengi katika nyakati hizi, tukiwa mwishoni mwa mwaka huu wa ibada liturujia, kwamba yale unayomtendea mmoja wa hao wadogo umenitendea mimi. Anatukumbusha wajibu wetu wa kuwaona na wahitaji. Anatukumbusha wajibu wetu wa kulifanya kanisa hili la Mungu liwe kweli ni sakramenti ya wokovu, kwani tunapokuwa ndani yake, tunapohakikisha utume wake unasonga mbele, linazidi kuonyesha hiyo dhana ya kuwa ni sakramenti ya wokovu kwa kuendelea kuwahudumia wale ambao Mwenyezi Mungu amewaita katika kanisa lake. Haya ni mambo msingi katika mchakato mzima wa uinjilishaji mpya katika ulimwengu mamboleo. Dhana hii ya sinodi iwe ni wazo lililotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita miaka hiyo, ndiye aliyekuwa ameliweka vizuri kabisa, na hivi linaendelea na linaendelea kutukumbusha kwamba linahusisha familia ya Mungu katika ujumla wake. Na ndiyo maana tunasema sinodi ya kanisa ulimwengu inatuhusu sisi sote. Na hivi tuende tukaishi mwaliko huo, tuende tukahuishe yale ambayo tulishindwa kuyaishi kikamilifu, ili tusonge mbele na hatimaye katika safari yetu hiyo, siku ambapo Baba atapenda mwenyewe aseme, sasa njoo kwangu, wewe umeiva, umevipiga vita vilivyo vizuri, imani umeilinda, sasa nitakupa taji. Tuweze kwenda na kuunganika naye mbinguni. Lakini yote haya bado hatujui siku wala saa, na tukiwa katika kusubiria hapo, ni lazima tuendelee kuwajibika, lazima tuendelee kuwa mashahidi, lazima tuendelee kulijenga kanisa la Mungu ili hatimaye tuweze kuishi tukijitambua katika umoja wetu kama washirika na katika umoja wetu na upendo wetu katika kushiriki, na kwa namna hiyo kuishi umisionari wetu wa kuhakikisha ujumbe na baraka hiyo tuliyopewa tunaifikisha pia kwa watu wengine. Ndugu zangu, kama nilivyosema pia mwanzoni mwa ibada hii ya misa takatifu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama wanajimbo pamoja na kaka na dada zetu ambao wanatimiza miaka 25 ya utume ndani ya kanisa, ndani ya jimbo letu la Kigoma na mahali pengine walipowahi kuhudumia. Na hivi tuwaombee Padre Paul Flam, tumuombee Sister Theophila Saba, Sister Grace Shengoma, Sister Levania Mbulamuga, Sister Devota Kayaga, Sister Maria Rulonona, Sister Agata Msitinguli na Sister Alvera Hakizimana na Sister Sofia Kamea Ambao wamehudumu ndani ya kanisa kwa miaka 25. Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka zake, waendelee kumtumikia hadi uzee wao, wakimshuhudia Kristo anayetualika tuishi sote katika umoja, katika upendo na katika mshikamano. Kwa pamoja nao tuzidi kulijenga jimbo letu, tulijenge kanisa ili ufalme wa mbinguni uweze kudhihirika kati yetu tukiwa bado katika maisha haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.